Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya au amekizungumza. Huyu hapa si mwingine bali ni Ostaz Juma na Musoma. Bwana Ostaz Juma na Musoma bwana ameibua mjadala mzito sana leo huko mtandaoni, na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba nini hasa ambacho kinaendelea kumuhusu Ostaz Juma. Bwana Ostaz ameweka posti katika ukurasa wake wa Instagram, na hii ni kufuatia kwa tukio ambalo lili happen siku ya juzi. Nadhani utakuwa unakumbuka siku ya juzi bwana Diamond alikutana na mzee Makosa, mmoja kati ya watu ambao sasa hivi wana trend sana hapa Tanzania, Dar es Salaam, kutokana na issue ya maneno ya historia yake, mambo mengi mazito ambayo yeye ameyapitia katika maisha yake ambayo yamepelekea yeye kufilisika. Inasemekana kwamba kwa mujibu wa historia yake ya maisha, mzee Makosa ameisimulia kwamba hapo awali alikuwa ni tajiri, ana mali, yani ana biashara ambazo zinafanya vizuri, alikuwa na biashara zake za miti huko Iringa, lakini pia vile vile at the same time alikuwa pia anamiliki hospitali, umeona eh? Lakini kutokana kwamba na matumizi mabaya ya pesa, kuto kujali muda, kutokuwa mwangalifu, starehe, wanawake vimempelekea yeye kufilisika, na sasa hivi amekuwa na maisha duni tofauti na alivyokuwa hapo awali, ukizingatia pia alikuwepo kuna baadhi ya vitu alikosea kwenye mambo ya kisheria huko ikapelekea pia serikali kwenda alikuwa kuna kodi alikuwa hajalipa, kwa hiyo kwenye compensation za hapa na pale akafilisika kabisa. Unaona bwana eh? Kwa hiyo maisha yake akawa magumu, na tokea TikTok ilivyoanza kufanya vizuri hapa Bongo, yeye mzee Makosa akawa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaonekana sana katika peji tofauti tofauti huko TikTok, akiwa anatoa risala kwa vijana wajifunze baadhi ya vitu kwa mujibu wa maisha yake, jinsi ambavyo yeye mistake alizozifanya akawa anaelezea ili watu wengine waepuke mistake hizo, akiwa pia anawapa ushauri kuhusiana na jinsi ya kutokukata tamaa na kipi wafanye ili waweze kufanikiwa. So alikuwa kama motivation speaker fulani hivi ambaye watu wengi sana walikuwa wanapenda sana kumsikiliza na kumfuatilia, na ikapelekea kupata nafasi ya kufanyiwa interview. Na katika interview ambayo amefanyiwa mzee Makosa bwana, akaelezea mambo mengine mengi sana mazito, na hiyo interview ili trend sana mitandaoni. Diamond akaiona na kuomba meeting na mzee Makosa, akasema kwamba mtu ambaye anamfahamu huyu mzee bwana anikutanishe naye, nataka nizungumze naye mawili matatu, lakini pia nataka nimsapoti kwa kidogo nilichokuwa nacho. Na kweli siku ya juzi Diamond akakutana na mzee Makosa wakazungumza, na pia vile vile akampatia milioni 10 kwa ajili ya kujikwamua. Umeona bwana eh? Sasa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na Harmonize naye pia amesema kwamba naye pia anataka kukutana naye. Hiyo habari tumeshaikava siku ya jana. Sasa leo kitu ambacho amekuja kukizungumza Ostaz Juma bwana, ameweka picha ya mzee Makosa ambaye Diamond amemsaidia juzi, na sasa hivi mzee Makosa amekuwa maarufu sana sasa hivi. Ukiangalia huko mitandaoni amekuwa akifanya interview almost katika kila media, ukiacha tu na online medias, pia vile vile amekuwa anafanya interview katika mpaka mainstream media, radio na televisheni. Umeona? Kwa hiyo yuko very popular baada ya kukutana na Diamond. Sasa kilichotokea ni kwamba Ostaz Juma ameposti picha ya mzee Makosa akiwa ameiambatanisha na picha ya baba wa Diamond Platnumz, mzee Abduli. Na wenyewe sasa hivi wanasema kwamba ni baba mlezi. Umeona bwana wa Diamond Platnumz, mtu ambaye amemlea Diamond tokea kipindi hicho akiwa bado mdogo mpaka sasa hivi hapo alipofikia. Kwa hivyo basi hii issue imekuja kuzungumzwa hapa, imeleta mjadala mzito sana baada ya maneno ambayo ameandika hapa Ostaz Juma na Musoma, ambapo kiukweli bwana ni maneno mengi na yanaelezea issue ya kwamba Diamond kama ameweza kumsaidia mzee Makosa ambaye yeye alifanya makosa katika maisha yake na kupelekea kufika katika hali aliyokuwa nayo, inakuwaje anashindwa kumsaidia mzee wake mwenyewe aliyemlea, mzee Abdul, ambaye na yeye pia alifanya makosa kama wenyewe wanavyosema kwamba kuna vitu ambavyo alivifanya aliwakosea, na ndio maana sasa hivi hawana habari naye. Kama ni makosa basi wote wanayo, imekuwaje anamtupa mzee Abduli na kumsaidia huyu mzee Makosa? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho hapa Ostaz Juma amekuja kukizungumza. Umeona bwana? Kwa hiyo ameposti hiyo alafu akaweka hapa ujumbe ambao unasomeka hivi. Kwa mujibu wake ameona kama hii yote ni kiki tu. Haya, ameandika kwamba maisha ya kuishi kwa kutafuta kiki. Huyu ni Ostaz Juma ndo ameandika hivyo. Ameandika hivi kwamba maisha ya kuishi kwa kutafuta kiki ili uzungumziwe kila mara uweze kuzima story ya P Diddy ni maisha ya kishamba sana. Hivi mzee aliyekulea wewe na mama yako mkawa mnajua shimo la choo lipo upande gani, na akahakikisha kwamba umekuwa pamoja na kuwa hakuna mkamilifu kwa kasoro ya aina yoyote ile, Kutokea kwa mzee Abduli sio sababu ya wewe kufanya usahau wema wake. Ameandika hivyo, narudia kwamba hivi mzee aliyekulea wewe na mama yako mkawa mnajua mpaka shimo la choo lipo upande gani, na akahakikisha kwamba umekuwa pamoja na kuwa kwamba hakuna mkamilifu kwa kasoro ya aina yoyote ile iliyotokea kwa mzee Abduli sio sababu ya kufanya usahau wema wake. Ostaz Juma ameanza hivyo, kisha akaandika kwamba hivi mtu aliyekulea wewe na mama yako ni mtu wa kumsahau leo hii, hata kumpa 100,000 tu unashindwa, unaenda kutafuta kiki kwa mzee Makosa kwa makosa yake aliyoyafanya. Akaendelea Ostaz Juma kusema kwamba ni bora ungenunua tu misahafu ukaiweka msikitini, kila atakayebeba msahafu na kuusoma itaandikwa malipo mbele ya Allah kuliko kupoteza pesa kwa ajili ya kutaka kuandikwa mitandaoni. Na upo wapi ule usemi wa toa mkono wa kushoto usijue wa kulia? Je, kama mzee Makosa hakutaka mtu ajue kama amepata pesa? Ameuliza hivyo kwamba ni kama Diamond alivyotoa pesa, ameonyesha pale kwamba ametoa milioni 10 kwa mzee Makosa. Je, labda kama mzee Makosa hakupenda watu wajue kwamba yeye anapokea pesa? Ameuliza hivyo Ostaz Juma. Akasema kwamba yani umeenda itisha kamera, Makamera yaje mbele yako yachukue picha na video, ndio umpe, ndio utoe pesa mbele ya kamera, sikumdhalilisha mpewa pesa. Sijaona la maana ulilolifanya, anza upya. Ameandika hivyo Ostaz Juma na Musoma. So ni maneno mazito. Umeona? Ni maneno mazito sana. Na kama ilivyokuwa kawaida, wadau bwana wamekuja hapa kucomment wengi sana. Kila mtu amekuja kuzungumza cha kwake kuhusiana na vitu ambavyo Ostaz Juma amevizungumza kumuhusu Diamond. Kwa mfano, kwa mtu amesema kwamba bwana sasa si kila mtu anamsaidia, anasema kwamba sasa si kila mtu anayemsaidia anapenda yeye. Naona kwa mtu mwingine anasema bwana huyu mzee anaishi kwa kumsema vibaya Diamond. Hivyo basi Diamond akifa huyu mzee na yeye pia atalia sana, atakuwa hana la kuongea. Kwa mtu mwingine anasema bwana kiukweli huyu mzee atakuwa anazeeka vibaya. Kwa mtu anasema kwamba yeye hajatoa sadaka, katoa msaada. Sadaka unatoa kimya kimya, ila msaada unatoa na makamera ili watu waone kabisa na wakumbuke na wenyewe pia kutoa msaada. Tofauti ya sadaka na msaada inatakiwa uijue. Umeona? Kwa hiyo kuna mtu hapa amekuja kuongea point kwamba Diamond yeye pale hajatoa sadaka. Sadaka ukitoa watu hawajui. Ila alichokifanya pale Diamond ni kutoa msaada, na msaada ukitoa watu wanaweza wakajua, hakuna ubaya. Kwa hiyo ile sio sadaka. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya sadaka na msaada, kwamba ukitoa sadaka hakuna mtu anatakiwa ajue, ukitoa msaada watu wanaweza wakajua. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.